Sio hatari kama adui wa ndani. Labda niongee utanielewa. Okay. Wale ambao walikuwaga na Mungu alafu Mungu akawaacha, shetani akawaingia, wanakuwa ni watu hatari, wanakuwa ni adui hatari kuliko wale waliozaliwa kwenye ushetani. Hata makanisani unaweza ukawa mtu mzuri na ulikuwa unaruhusu Mungu anakutumia na Mungu alikuwa ndani yako, lakini ghafla ukajichanganya, Mungu akakuacha. Nataka nikwambie, ni rahisi mtu huyo kuwa mtu hatari ndani ya kanisa, na ndio maana hebu angalia wanaoharibu makanisa wanakuwa ndani ya kanisa. Unanielewa vizuri? Wewe fuatilia, wanaovurugaga makanisa ni watu walio ndani. Unaweza kusikia labda alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa shemasi, alikuwa mchungaji wa umo umo, alikuwa mwimbaji, alikuwa mwanakwaya. Shetani anamtumia mtu huyo kwa sababu alikuwa karibu na huduma hiyo. Hata akiongea baya watu wanamwamini. Kwa hiyo wanaoangalia kwa ukaribu ni wale walio karibu na huduma. Shetani anaangalia kwa ukaribu ni wale walio karibu na huduma. Kama uko karibu na huduma hii alafu Mungu hayumo ndani yako, shetani anaingia ndani yako na anakutumia, unakuwa mharibifu wa huduma.